Hello, this is New Generation TV Kenya Kakuma, na leo hii niko na Wanafanikiwa Foundation. Kwa majina mimi naitwa 99 Snazi, na pia tungependa ndugu zetu ama Wanafanikiwa Foundation waweze kuongea ama waweze kujitambulisha kwa majina ili watazamaji waliopo mahali hapa waweze kuwajua na kuwafahamu zaidi before hatuja continue na mambo mengine. Welcome.
Habari zenu, ya mimi naitwa Coco na mimi ni watu wa Fanikiwa Foundation na act like a manager wa Fanikiwa Foundation. Niko na mkubwa wangu hapa ataongea kitu.
Ya, kidogo tu. Ya, habari zenu. Ya, mi naitwa Naiboy kutoka Fanikiwa Foundation. Mi ndo secretary. So leo tuko hapa. Ya, mi ni mgeni huku, nimekaribishwa na mkubwa wangu akasema kwamba leo tutembelee maeneo ya Kakuma 1, tuone vile Kakuma 1 imekaa. So leo ndo tumekuja, tuko na hii kidogo na already wahusika washafika. Alafu mambo mengine atasimamia yeye kwa sababu yeye ndo mwenyeji.
Okay, sawa, asante.
Okay, thank you so much. Tumeshukuru sana kwa wakati wenu mwema Wanafanikiwa Foundation. Basi pia sisi tungependa kuweza kuona kile ambacho mnataka kukifanya kwa siku ya leo. So na tunaona kuna umati wa watu wakina mama wako mahali hapa. So ni vyema sana endapo kama tutakwenda kuona kile ambacho mmekwenda kutuandalia kwa siku ya leo, basi mnakaribishwa kwa wakati wenu mwema. Thank you so much.
Bwana Yesu asifiwe. Wandugu wapenzi, mi nikiona jambo kama hii nasikiaka roho yangu inafurahi sana. Kitu ya kwanza yenye nitasema, kitu kabisa ya kwanza yenye nitaongea ni kusema mie niko hapa depuis 2014, niko hapa. Nililea babijana wengi, batoto kunyie bakubwa kwa mweye balienda Bulaya, lakini mpaka hivi sikuona mwenye anafanya jambo kama hii kabisa. Kwa gisi mi naona nyi batoto badogo bajana munaanza kupata hii mawazo ya kufanya kitu kama na hii, kwa kweli ni jambo ya kushukuru Mungu kabisa. Batoto yangu, Mungu abaongezee maisha marefu, Mungu abatie nguvu na abawezeshe, muguse kushoto kuume, Mungu akutie baraka zake pale. Ule mwenye anakumbuka nilitoka Kakuma, Sakolo alinionyesha picha ule mtoto, nisikia minalia machozi, nikasema mtoto mbona nilimwona hapa na nani na Anike, mimi namjua huyu mtoto ndio anapata hii mawazo. Nikasema Mungu uko mwema kabisa, sikuwa hata nawazia, lakini mimi nasema asante pia kwa mzazi mwenzetu mwenye alizala huyu mtoto mwenye ko nafanya hii jambo ya kukumbuka bazee benye aliacha pa Kakuma. Anatukumbuka si bazee. Natoka Kakuma niliteseka, bale bazee batakuwa aje? Acha nikuwe nafanya hii kitu kidogo. Mungu amuongezee maisha kabisa na mpe mawazo mazuri. Na mimi najua mtoto anaweza fanya kitu, ni mzazi ndio alimfunza. Ni kwamba ule mzazi mwenye alimupa hii mawazo na Mungu wa mbinguni aizidishe ndani ya huyu mtoto. Mimi nashukuru sana kwa huyu mtoto. Asante sana.
Kwa majina naita Elena Mkandikwa. Nashukuru tena sana tena sana kwa nyinyi kwanja hapa wa vijana na Claudine mwenye mlituandika kwa majina. Yule kijana kukuwa natujua, lakini kupitia nyie ndio tunapata hivi. Na yeye Mungu amubariki tena sana. Banasema abura muguma charalia muguma. Atukuya kwa ule mtoto alizaliwa, lakini anayua banjani na hali ya hapa na vile njala tuko nayo. Anakumbuka nipatie banjani. Na kwa gisi vile na nyinyi mkasema banjani tuchagule wamama betu na benye bajiwezi. Na shi tunashukuru tena sana. Kijana alitoka hapa hakuna siku tulimpa jambo. Lakini anasema kupitia nyie na shi tunashukuru tena sana. Claudina kaka mzale baba mzale mama. Kote kwa bilitoka msiko mnasahau mama yenu. Yule kijana alitoka atujui, nyinyi ndio mnatufahamia hapo. Hata alikuwa anapita pita lakini hakuwa anatuongelesha. Lakini kupitia nyie tunashukuru sana tena sana. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunashukuru kweli, hatujue tuseme nini.
Kwa kitu cha kwanza tunamshukuru Koko kwa sababu njo analeta hii grupe yote. Bila Koko hatungeona hii grupe yote. Tunaendelea kushukuru wa vijana wote. Pia na kijana mwenye alienda gisi shangali sema, si pengine hatumujui, hatujamuonaka, sijui tukiona picha njo tunaweza kusema ah, ni huyu mtoto nilikuwa namuonaka iko tu napita pita tu hapa, mejambo hakuna. Basi Mungu aendelee kumubariki, abariki na uzao wake wote, abariki na wazazi wake wote, kwa sababu mtoto mwenye alifunzwa ni sherti afate mafunzo ya wazazi, na kama angefunzwa na wazazi kama hivi vyote abinako, si pesa zake anakosa wa kutumia, wa ndugu yake anakosa wa kuwatumia, si niweko na mwe mnakosa kazi ya kufanya, si muko nazo, lakini mnasema twende tuone wale wa mama. Mungu amibariki na mwe na uzao wenu wote, muzae wa vijana, muzae wasichana, na mupate pesa, na Mungu amibariki, amipe haja ya mioyo yenu. Kila mtu haja ya moyo wake hapa ni kwenda ng'ambo. Basi Mungu amipatie haja ya moyo wenu. Basi Mungu amibariki. Hatuna mengi tutasema, lakini Mungu wa mbinguni amione, Mungu abajane wabaveve na baorfele amione. Mseme amena.
Aya, asante.